Fahamu, serikali kupitia Waziri wa Kilimo ilitangaza mpango maalum wa kuboresha kilimo ujulikanao kama Agenda ya 10-30. Mpango huu unalenga kuongeza ukuaji katika sekta ya kilimo kutoka 5% mpaka 10% ifikapo mwaka 2030. Lakini pia umelenga kujitosheleza kwa chakula na kuwawezesha wakulima wetu kubadili uzalishaji wa mazao ya chakula kuwa mazao ya biashara na hatimaye kuongeza thamani ya mazao yetu nje ya nchi. Kifupi, serikali imedhamiria kuleta mapinduzi chanya kwenye sekta ya kilimo, na kwa jitihada hizi ambazo NBC mnafanya, hakika mnaishika mkono serikali, na sisi kama wawakilishi wa serikali ngazi ya mikoa tunawashukuru sana Benki ya NBC. Furahi pia kuona kwamba mara ya tatu mfululizo kampeni hii inafanyika katika mkoa wa Lindi na Mtwara, na hivyo nawapongeza. Na kwa taarifa nilizonazo, NBC kupitia kampeni hii ya Wekeza NBC Shambani, misimu miwili iliyopita mlifanikiwa kuwafikia zaidi ya wakulima 50,000 na kuweza kutoa zana za kilimo kwa wakulima zaidi ya 250 walioshiriki na kushinda zana mbalimbali kama mashine za kupulizia, mikorosho, baiskeli, Toyota, Toyo pikipiki na matrekta. Jambo hili ni jema sana na ni la kupongezwa, linaashiria kwamba NBC iko pamoja nasi katika kuinua wakulima wetu. Lakini niendelee kuwaomba kutokana na baadhi ya mazao sasa kuanza kufanya vizuri, ikiwepo ufuta, mbaazi, choroko na karanga, ambayo nayo mengine yameingia kwenye mfumo rasmi wa stakabadhi ghalani, basi muone sasa uwezekano pia wa kuwapatia elimu wakulima wanaolima mazao hayo badala tu ya kubaki kwenye wakulima wa korosho. Ndugu zangu, mwisho ni wasihi wakulima, vyama vikuu vya msingi kuendelea kuchangamkia fursa kupitia kampeni ya Wekeza na NBC Shambani kwa kufungua akaunti ili sifa na faida nzuri kwa wakulima wetu zitakapokuwa zimechambuliwa wawe ni washindi wa kujipatia zawadi mbalimbali.
Kwa jina najulikana kama Elbariki Masuke, ni mkurugenzi wa Retail Banking wa Benki NBC, kwa maana ya kwamba ndio msimamizi mkuu wa matawi yote ya Benki NBC, wateja binafsi pamoja na wateja wadogo wadogo wanaofanya biashara na Benki NBC. Na najulikana kama Elbariki Masuke, ni mkurugenzi wa Retail Banking wa Benki NBC, kwa maana ya kwamba ndio msimamizi mkuu wa matawi yote ya Benki NBC, wateja binafsi pamoja na wateja wadogo wadogo wanaofanya biashara na Benki NBC. Leo hii tuko hapa Mtwara kuzindua kampeni yetu ya tatu ambayo inakwenda kwa jina Wekeza Ushinde na Benki NBC. Tumekuja na vichagizo mbalimbali kwa wakulima ili kuwatia motisha wanapofanya kazi yao ya ukulima waweze kupata faida, unaweza kupata na vitu vingine ambavyo vitawawezesha wao kuwa bora zaidi. Tumekuja na kampeni hii, tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali kwa wakulima ambao Watakuwa wanaweza kupitisha mauzo yao katika benki NBC. Kuna zawadi za matrekta kama mnavyoona ndugu watazamaji, lakini kuna zawadi za pikipiki, kuna zawadi za mizani ambazo ni za kidijitali, lakini pia kuna zawadi za kompyuta, sababu saizi kompyuta imekuwa ni kitendea kazi, kwa maana ya kwamba hizi AMCOS zinatakiwa ziwe na system ambayo inawasupport katika wanapofanya kazi zao. Kwa hiyo kompyuta ni kitu muhimu, na tumeona safari tuwaletee kompyuta, lakini kuna zawadi za smartphone, kuna zawadi za TV. Haya yote ni kujaribu kuwatia motisha wakulima wetu wanapofanya kilimo, basi wajue kilimo chao kitakuwa kina tija, na vile vile hivi vifaa tunavyoviweka hapa ni kwa ajili ya tunavyovileta kama zawadi vitazidi kuongezea tija wakulima wetu.
Kwa majina naitwa ndugu Peter John Jamali, ni mkulima natokea wilaya ya Masasi. Kampeni ya NBC Shambani imeninufaisha kwa kiasi kikubwa, na si mimi tu, hata kwa wakulima wengi, kwa sababu kitu cha kwanza unapata hela yako kwa wakati, lakini pili inatoa, yani ina motivate sisi wakulima, inatusaidia. Kwa mfano wanachezesha draw kwenye kipindi cha malipo, watu wanajishindia pikipiki. Mimi mwenyewe jirani wangu ameshinda pikipiki, lakini pia nina kaka yangu amejishindia baskeli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakulima wengi wanahamasika waingie kwenye hii benki na kufanya naye kazi. Kwa hiyo ninachowaomba wadili sana kwenye mikopo. Mikopo ndio itamsaidia mkulima kumuinua, ila kwa sasa hivi benki nyingi kwa mwaka jana wamedelay. Kwa hiyo ninachoomba NBC kama NBC wamshike mkulima kwa njia ya mikopo. Wakitoa mikopo watafanya palizi kwa wakati, lakini pia wakulima itawasaidia kupata mavuno yaliyokuwa bora na sahihi.
Baada ya kuanza kampeni hii, nami pia ni mmoja wa wanachama wa NBC Shambani. Kwa hiyo ninachopenda kushauri walau kwa siku za baadaye, inapotokea kipindi cha wakulima kutaka kupata mkopo, mikopo ya kilimo, hasa wakati wa palizi za mikorosho. Palizi za mikorosho ndizo zinazowasumbua wakulima wengi sana. Kwa hiyo tungeomba kwamba fedha taslimu ziwe zinapatikana, kwa maana tunaposema korosho sio pembejeo tu ambayo ni madawa, lakini asilimia kubwa inatakiwa mtu awekeze katika kupata fedha za kulimia mikorosho, kwa sababu mkorosho unalimiwa, unafagiliwa, yani kufagilia nyasi, lakini pia hata wakati wa kuokota unahitaji vibarua, kusomba, kupeleka maghalani unahitaji fedha kwa ajili ya kukodisha maguta au pikipiki. Kwa hiyo fedha ni chanzo kimojawapo kikubwa sana cha kuweza kumnufaisha mkulima, pamoja na kwamba pembejeo zinapatikana bure kwa msaada wa serikali, lakini fedha taslimu zinatakiwa pia kwa mkulima, ni kitu muhimu sana.